Kitaifa yalinifanya nisiwe pamoja nanyi, lakini nina imani kila kitu kinakwenda vizuri. Nawaombea muweze kumaliza mafunzo vizuri, muwe makini darasani, ili utakapoingia barabarani basi walau unajua sheria zote na hautasababisha ajali hata ajali wewe mwenyewe. Niwaombe sana, mtakapokuwa mnaanza mafunzo, hebu muwe na maswali mengi sana kuwauliza hao wakufunzi wenu, waweze kuwaeleza alama zote barabarani, wapi unatakiwa kusimama, wapi unatakiwa kupishana, wapi, yani yote myajue, kwa sababu watu wa pikipiki mara nyingi wanapata shida kubwa kwa sababu ya uharaka. Na kama nyinyi ambao mnapata mafunzo, msiwe kama wale wenye haraka muda wote. Kumbukeni nyinyi mtakuwa mko kazini, mnafanya kazi za chama, kwa hiyo hamuhitaji kukimbia kimbia ovyo kama wale watu wa bodaboda. Nyinyi kazi yenu iwe ni tofauti na wengine na muonekane ni watu ambao mmepitia mafunzo. Japokuwa hatutarajii ajali, lakini kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Kwa hiyo tunawawekea bima kwenye pikipiki ili hata ikitokea bahati mbaya umepata ajali, basi walau uweze kupata pikipiki nyingine mpya kulingana na ajali utakayokuwa umeipata, lakini hilo hatuliamini. Nashukuru sana kwa ushiriki wenu na washukuru wote waliotoa mada, namshukuru mgeni rasmi, lakini niwaombe tu zingatie yale tutakayofundisha. Mmeelewa wapendwa? Mmeelewa? Basi nishukuru, ni kuwasalimia. Mungu awabariki sana, asante kwa kunipa nafasi ya kuwasalimia. Haya, asante.
Unapokuwa barabarani, zingatia sheria, usalama barabarani ndicho unaenda kujifunza. Lakini kitu kingine, kathamini utu wa mwanadamu. Utu wa mwanadamu ninamaanisha kwamba wewe unapohitimu mafunzo hayo unaenda kuwa dereva. Dereva unatakiwa ufanye nini? Unapokuwa barabarani, jali utu wa mtu mwingine. Umemuona mtu mzima anataka kuvuka barabara, mpe priority apite na wewe upite. Unajisikiaje mtu yule amepita, umemgonga, leo amekuwa kilema na familia yake inakosa ulaji? Kwa hiyo tukazingatie utu wa binadamu. Lakini kitu kingine cha mwisho, maadili. Maadili ya vyombo vyetu. Huko tuna maadili ya uongozi, lakini huko tuna maadili ya udereva. Tukavitunze vyombo vyetu, tukitafuta kula zetu, lakini tunavitunza nini?
Kwa nini yanakuwepo mafunzo? Mafunzo yanakuwepo kwa sababu sio kwamba mtu hajui, anajua, lakini anajifunza kitu kipya ambacho pengine hakuwa nacho, ama kama anacho anaongeza ujuzi wa ziada. Pikipiki kwa sasa ni usafiri ambao kwa watu wengi wanapoutazama ni usafiri ambao ni hatarishi, kwa sababu watumiaji wengi wa pikipiki hawana ujuzi wa kuendesha pikipiki. Lakini wengi sana kutokana na kutokuwa na ujuzi ule wanakatiza katiza kwenye magari. Gari ukiigonga unaumiza gari, haumizi mtu. Pikipiki ukigongana unaumia mwenyewe na pengine na uhai unapotelea pale pale. Ushauri wetu mkubwa ni kwamba jifunzeni haya mambo, kwa Kiswahili cha kisasa, msiyachukulie poa. Ni mambo ambayo yanagusa maisha moja kwa moja. Maisha yenu ni nguvu zenu, kazi zenu mnazozifanya ndizo zinaleta kipato kwenye familia, na familia zinakula na kunywa na kuishi katika mazingira mazuri. Ni jambo ambalo litatusikitisha kama mkoa kuona watu wanaanza kudondoka kila siku, mara huku wamedondoka, mara huku wawili wamedondoka, mara mmoja huku pikipiki imemkata shingo, mara mwingine mkono haupo. Maana ya kuwa na pikipiki inaenda inafanyaje? Inapotea.
Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ana wajibu na haki kabisa kusimamia maendeleo ya chama chake.
Lakini mimi kama diwani wa kata hii nikienda kule napiga kelele kwenye mabaraza ya madiwani kutetea wananchi wa kata ya Kirumba. Nasema nipeni barabara, Kabohoro ina shida, mpaka naitwa Bujumbura, wengine wananiita Kabohoro, wengine wananiita Kigoto, wengine wananiita majina mbalimbali. Lakini sasa hivi naitwa Majabali kwa sababu navunja mawe kwenye milima kutengeneza barabara ambazo zitapitisha watu. Lakini ndugu zangu, kazi hizi nafanya na mbunge. Mimi ninapoomba hela, mbunge amepiga kelele, hela zile zimekuja, zinakuja kwenye kata yangu, zinaleta maendeleo, rais anazishusha. Sisi ni mapacha. Ukimkuta diwani anajihubiri kama yeye, ujue kichwa chake kina kasoro. Diwani mwenye akili lazima mtaje mbunge, lazima mtaje rais, lazima mtaje mwenyekiti wa mtaa. Tukifanya hivyo hatushikwi na takataka yoyote ya sumu katika ardhi hii. Lakini tukianza huyu mbaya huyu mbaya, hatuwezi kufanya vizuri kwenye chama chetu. Tuache majungu, tuache kubaguana, tuache fitina, tuache maneno, ili Chama cha Mapinduzi kiweze kushika dola.
Sisi tumepewa pikipiki. Je, hizi pikipiki tunajua kuendesha? Je, hizi pikipiki tuna elimu ya kutosha? Lakini jibu likaja ni wachache ambao wana elimu na ambao wanaweza kuendesha. Miongoni ambao hawajui chochote na mimi nikiwemo. Lakini kumpitia mama yetu, mbunge wetu, mama yetu Angelina, leo hii nimetoka kupokea mafunzo ya kuendesha pikipiki. Pia nitajua alama za barabarani, usalama wa pikipiki na uoga ambao nilikuwa nao kuendesha pikipiki nadhani utaisha kuanzia hivi sasa ninapochukua mafunzo. Barabarani nitaingia kwa kuwa mwangalifu na kufuata alama za barabarani.
Kwanza natoa shukrani kwa mbunge, maana hatukutegemea. Natoa shukrani kwa mbunge kwa kutulipia hii kwanza ada. Wengine tulikuwa tunatamani, lakini gharama hatukuwa nazo. Kwa hiyo mbunge tunamshukuru kwa kutulipia hizi ada, na tutatimiza masharti na hii elimu ambayo itatolewa tutakalili na kuielewa vizuri, ili kusudi tunapoingia barabarani tutumie hizi pikipiki kwa kuzingatia sheria za barabarani.